Ukumbi wa Bomas ukisalia nyumbani kwa kamati ya mazungumzo ya maridhiano, leo hii wakiendelea kupokea maoni kutoka kwa Wakenya. Baraza la makanisa nchini NCCK likifika mbele ya kamati hiyo likiongozwa na mwenyekiti wake, Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki, wakipendekeza kuangaziwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 ili kumnusuru Mkenya wa kawaida kutokana na gharama ya juu ya maisha.
To address the spiraling cost of living, we strongly recommend that the Finance Act 2023 be reviewed to reduce the tax burden imposed on the people. This will provide incentives to micro and macro investments, which are the core drivers of economic recovery of the nation.
Baraza hilo pia likipendekeza kubuniwa kwa baraza la kuwateua makamishena wapya wa IEBC haraka iwezekanavyo ili kuziba pengo lililoachwa, ila baraza hilo likipendekeza vyama vya kisiasa kutohusishwa katika kuwateua makamishena hao.
We don't want political parties to play a role in selection of IEBC commissioners. We want a professional IEBC. We have been involved in this for quite a long time, since 1992. So we believe that because there was a lot of controversy around the selection panel that is in place, of which we also have two representatives, which was the question from the minority leader, is that we are open to look backwards and say, can we get a panel that is acceptable to all the sides in the political arena? That is what we are saying, so that then we can get an IEBC and a commission that is professional.
Baraza hilo pia likipokea mapendekezo kutoka kwa vyama vya kisiasa, muungano wa Azimio la Umoja ukipendekeza kufunguliwa kwa seva za IEBC ili kuchunguza matokeo ya uchaguzi wa mwaka jana.
What kind of audit? Forensic and systems audit is what is required. Why? I mean, Kenyans as a sovereign, and the Kenya National Human Commission just said the same point, the sovereigns deserve. In any case, audit is a normal process. Every entity of the state, counties, national government, parastatals, everybody gets audited. We must audit this process. And it is by auditing that then we can know what we are fixing. What is the problem that we are fixing with IEBC?
Muungano wa Kenya Kwanza kwa upande wao ukipendekeza sheria itakayomzuia mtu yoyote anayepanga maandamano ya uharibifu wa mali kushiriki katika uchaguzi mkuu. Kenya Kwanza pia wakipendekeza kubuniwa kwa afisi ya mkuu wa upinzani.
The legislation should specifically address and provide mechanism to bar political leaders who lead violence demonstrations from vying from any further elective position. Further, the legislation should mandate the organizers of the demonstration to gazette the venue, time, and reason for picketing.
Aidha, afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi Twalib Mbarak akipendekeza sheria kali za kupambana na ufisadi. Dennis Mwendwa, Undugu TV.